Ya kwamba Mungu ana mipango mizuri sana kwa ajili ya watu wake, na Mungu ametupa njia nyingi sana za sisi kuweza kufanikiwa na kuweza kufaulu. Nikawa nazungumzia vile ambavyo Caleb alivyowaambia wandugu waliokuwa wanamsumbua sana kwa sababu ya baraka zake. Akasema, wapendwa, mimi bado nina uwezo wa kuenda kuchukua sehemu ambayo haijachukuliwa. Bado kuna sehemu ambayo haijachukuliwa. Na akasema, mimi nitaenda milimani. Na nikazungumza mambo mengi sana kuhusiana na milima. Milima hata katika sheria za nchi huwa watu hawamiliki milima katika Kenya hii. Milima ni ya serikali, na milima watu wengi hawapendi. Kwenda kwa mlima si rahisi. Na kama kuna kitu watu watachagua ama mahali watu watachagua si kwa mlima. Lakini tukajifunza asubuhi ya kwamba milimani ndipo mahali ambapo kuna amani. Kwa sababu ukifaulu ukapanda mlima hautasumbuliwa na wanyama wengi, kwa sababu wanyama wengi hata hawapendi mlima. Hautasumbuliwa na watu, kwa sababu hata watu hawapendi kupanda milima. Hali ya utulivu iko milimani. Uwepo wa Mungu uko kwenye milima. Na inabidi mtu kujinyima sana na mtu kuweza kujitolea sana ili kupanda hiyo milima. Na tukasema katika picha ya kiroho, wapendwa, ukiangalia kwenye maandiko, Mungu alizungumza na watu milimani. Kuna Mungu alipeana hata sheria ya Mungu katika milima. Na pia watu kama Abrahamu waliweza kutangaza wakiwa mlimani ya kwamba Mungu hupeana, Jehova Jireh, kwa sababu waliona uwepo wa Mungu. Mtu kama Musa aliona uwepo wa Mungu katika milima kwa sababu alijifunza kwenda kwenye milima. Yesu alipokuwa hapa duniani alijifunza kwenda kwenye milima. Kwenye milima ni kwenye uweponi mwa Bwana. Na tunapandaje hiyo milima? Kwa kuweza kutafuta uso wa Mungu, tukiomba, tukifungua mioyo yetu kwa kujinyima. Na Mungu anapoonekana kwenye milima, maisha yetu hayatabaki kama vile ambavyo yamekuwepo. Nataka tuendelee mchana wa leo kuzungumzia mambo haya. Nataka kuzungumzia nguvu za maono, the power of vision, kitu ambacho mwanadamu yeyote anahitaji. Kama wanadamu wapendwa, uwezo wa kuona ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mtu. Hata wale ambao hawaoni hawawezi kusonga kama hawaja paint ama hawajatengeneza picha ya kitu. Lazima wao wametengeneza, wamebuni njia yao ya kuona. Ndio maandiko inasema ya kwamba without vision people perish. Hakuna vile watu wataishi bila kuona. Nataka tuangalie Genesis chapter 12, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako Yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haya ni maneno ambayo umeyasoma mara nyingi sana, lakini nataka tuchukue muda kidogo kuangalia maneno haya na tuambie Mungu atusaidie kuelewa. Mtu anayeitwa Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye ni wa kipekee, kwa sababu vitu alivyovifanya ni vitu ambavyo havingewezekana kwa uwezo tu wa kibinadamu na hali ya binadamu. Huyu mtu alikuwa na nyumbani kwake, kulingana na maandiko haya, alikuwa na jamii yake, alikuwa amesettle. Lakini Biblia inasema Mungu anakuja kwa Abrahamu na anamwambia ya kwamba ondoka, toka kutoka kwa jamaa yako. Unasikia anasema toka wewe katika nchi yako, na pia utoke katika jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi itakayokuonyesha. So Mungu alikuwa na nchi ambayo alitaka kumpa Abrahamu, na akawa anamwambia aache nchi yake ambayo aliyokuwa nayo. Maanisha alikuwa na shamba, akaambiwa acha uende kwa nchi nyingine. Na Mungu akapaint ama akachora picha ya nchi hiyo. Ukiendelea kusoma maandiko inasema vile nchi hiyo ilikuwa inafanana. Mstari wa 4 tuonyeshe mpaka wa 10. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia katika na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. So hiyo ni vile walivyosafiri. Na tunaambiwa kwamba waliweza kwenda hivyo kwa sababu ya nini? Walikuwa wamepewa picha ya kwamba kuna nchi inaitwa Kanaani na ni nchi nzuri bora kuliko nchi hii ambayo mko nayo, na ni nchi ambayo nasikia ina asali, ina nini nyingine? Kwani maandiko hujui? Maziwa. Ya, ni nchi nzuri, kumaanisha ni nchi ambayo ukipanda vyakula vitakuwa salama, ukifuga mifugo itakuwa salama, nchi nzuri. Na Mungu akasema ninakupa wewe, nitakupa wewe hiyo nchi iwe yako. Unasikia wa mstari wa 5 tulifika wa 5. Huu ni wa 5, twende 6. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea Madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Babeli, wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Mstari wa 10, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Hadithi hiyo najua ya kwamba unaelewa vizuri. Kile ambacho nataka tuangalie hapa ni kwamba Mungu alimwambia Abrahamu, kuna nchi nakupa, lakini itabidi uondoke uende. Unajua ni vigumu sana hata kwako au kwangu kukubaliana na maneno ambayo hajaanza kuleta maana. Tunakubaliana na mambo ambayo tumeweza kupaint picture, tumeweza kutengeneza picha mpaka tunayaona, kwa sababu hakuna mtu anaweza safiri kama haoni mahali ambapo anaenda. Kama picha kamili ya mahali anapoenda haijakuja, hakuna mtu anaweza ondoka. Abrahamu alichukua kuhusu nchi, na tunasikia alifuata yale Mungu alikuwa amemwambia kuhusu nchi hadi akafika. Mchana wa leo nataka kusema ya kwamba kuna uwezo katika maono ambayo mtu ako nayo, kwa sababu kile unachoona ndicho unachopata, kile ambacho unaona ndicho unachofikia. Wakati Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba ondoka katika maeneo yako uende, uache jamaa zako, uache watu wa karibu na maeneo ambayo uliozoea, the familiar things that were around you, uachane nazo. Ingelikuwa ni vigumu kama Abrahamu hangeona mahali ambapo anaenda, lakini Biblia inasema ya kwamba Abrahamu aliweza kushika yale maono ya Mungu. He got that vision well, na akaweza kufollow the vision, because people don't follow air. People don't operate in vacuums. Watu hawaendi tu bila kuwa na kitu ambacho wanafuata. Hata wale waliooa au walioolewa, haungefuata yule mtu ambaye uko na yeye kama hukuwa umeona kapicha, hata kama ilikuwa ni ya uongo, lakini alipaint kapicha fulani mpaka wewe ukaona hapa, kama ni hiyo nitafuata. Nataka kusema pia ya kwamba maono yakiwa wazi yanajenga kitu kinaitwa hope, yanajenga tumaini. Wakati unapokuwa umeona vizuri, tumaini linajengwa ndani yako, na tumaini likishajengwa ndani yako, mpendwa, unaweza kufuata hayo maono hata kama kutakuwa na ugumu wa aina gani. Kama picha kamili ilishakuja, ilishachorwa na umepata matumaini ya kile ambacho umeona, unaweza kuvumilia hata safari, unaweza kuvumilia hata ugumu wa maisha. Abrahamu aliahidiwa nini? Aliahidiwa kwamba kuna nchi, hiyo nchi ni nzuri, na akafika hata mahali akaahidiwa ya kwamba But you will be a father of a nation. Na nation yako itakuwa ama taifa lako litakuwa kuwa mataifa. Hii ndio kitu ambacho kilifanya Abrahamu akaondoka kutoka kwao nyumbani. Hayo maono ambayo yalikuwa yamechorwa na Mungu katika mawazo ya Abrahamu ndiyo yalimfanya Abrahamu kutembea katika jangwa. Tunaambiwa ya kwamba alitoka kutoka kila sehemu akaenda katika kila sehemu akifuata maono ambayo alikuwa amepewa. Na ndio sababu hata leo hii wapendwa, kama huoni chochote, hakuna kitu chochote utafanya, kwa sababu mwanadamu hufuata maono. Ukiwa kwenye ndoa na hauoni chochote kwenye ndoa, hakuna kitu utafanya pale. Ukiwa mzee kwa boma na huoni chochote, hauna maono, utakaa tu, kwa sababu watu hufuata maono, hufuata kile wanachoona. Maono hukupa mtazamo wa maisha au mtazamo wa mambo ambayo unayetarajia. Hii ndio sababu Abrahamu anaitwa a man of faith, mtu aliye na maono na anafuata maono ni mtu ambaye lazima awe anaamini kile alichosema, alichoona au kile alichoambiwa kama atasoma. So watu wa maono hufuata maono kwa imani, na maono yanasababisha watu kuvumilia hata shida ambazo wanazopitia. Wanakuwa compelled, wanalazimishwa, wanasukumwa na hayo maono kuelekea mahali maono yamemuelekeza mtu. Ukiangalia maono ya Abrahamu, ni nini ambacho unajifunza kama Mkristo leo? Imagine mzee, mtu wa miaka 75, unajua alikuwa amejijenga kwa njia moja au nyingine. Alikuwa akienda na vitu na wafanyikazi, alikuwa na jamii ambayo alikuwa amewazoea, lakini kwa sababu ya kuona kile alichoona, alichoahidiwa, ikabidi aache hivyo vyote, afuate hayo maono, kwa sababu alitaka kuwa a father, alitaka kuwa a great nation. Nataka tujifunze mambo machache kutokana na mtu huyu. Haya maono ya Abrahamu yanatufundisha mpangilio ambao Mungu huwa anautumia hata mpaka leo kwa wale ambao anawaonyesha maono, na yeyote ambaye ataweza kufanya yale ambayo Abrahamu alifanya, Mungu atamuongoza kama vile Abrahamu alivyoongozwa. Jambo moja ambalo tunajifunza kutokana na maono haya ya Abrahamu ni kwamba maono ya Mungu kwa mwanadamu hayatoki kwa hewa, hayatoki kwa ndoto, hayatokani kwa nabii fulani. Mtu asianze kuja kukuambia kwamba nimeona, nimeona, Mungu nimeona, Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha. Maono ya Mungu kwa mtu huwa yanaanzishwa na Mungu mwenyewe na yanaonyeshwa mtu mwenyewe mhusika.
Yes, Lord.
Mungu hawezi kuwa ametuma mtu mwingine aje akuonyeshe maono ya Mungu kwako. Maono ya Mungu kwako, Mungu mwenyewe huja,
Hallelujah.
yanaelekezwa kwa mtu mhusika.
Yes, Lord.
Unaona vile Maria alivyotembelewa na malaika? Hakuna mama mwingine ambaye aliitwa nabii alipewa maneno Maria, malaika mwenyewe, Mungu mwenyewe alikuja na akazungumza naye. Na alipozungumza naye, nataka ujifunze ya kwamba maono ya Mungu yanaanzishwa na Mungu mwenyewe, kama vile unaona kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema nini? Mstari ule wa kwanza, kama unaweza kurudia hapo, tunaambiwa nini? Ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu. Hiyo statement, Bwana mwenyewe akamwambia, sio nabii. Bwana akamwambia. Nabii akisema huwa anathibitisha kile ambacho Mungu amemwambia mtu. Kama ni maono Mungu amekuonyesha, inapaswa iwe ni Mungu na wewe. God is the initiator of a vision ambayo anakupa.
Hallelujah.
Lazima tuanze na Mungu kutuonyesha. Kama ni maono ya Mungu, lazima iwe ni Mungu anatuonyesha. Kwa nini? Ni kwa sababu maono yakiletwa na Mungu yatakuwa very clear, yatakuwa wazi. And you can also ask a question where you don't understand.
Yes.
Mahali ambapo huelewi vizuri, wewe utauliza itakuwaje? Kama vile Mariamu aliuliza malaika, alimwambia yes, this is what you are showing me, that I'm going to be a great mother, the mother of the entire world, but I don't understand. Akasema itakuwaje? Malaika akamwambia mambo ya Mungu si lazima uelewe, lakini sasa uamini na itakuwa. Mariamu akasema mimi naamini na iwe vile ambavyo umesema. So maono ya Mungu ni lazima Mungu akuonyeshe wewe mwenyewe. Jambo lingine tunajifunza hapa ni kwamba maono ya Mungu huunganishwa na hali zetu na haja zetu. Genesis 15, Mwanzo 15 mstari wa pili. Mwanzo 15 mstari wa pili, maandiko yanasema hivi, ya iko hapo. Okay. Abrahamu akasema, "E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski, mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu." Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Waona, Abrahamu alipotoka katika nchi yake, Mungu alimwonyesha kwamba atakuwa baba, na akaamini, akakuja katika nchi aliyokuwa ameapiwa na Bwana. Abrahamu akaishi huko mpaka akaanza kudoubt, akaanza kushuku kama kweli Mungu alikuwa amemwambia ukweli. Na akaanza kusema, Mungu, sasa angalia, hujanipa mtoto na inaonekana mimi naweza kukufa anytime, na nikikufa yule ambaye atakayenirithi ni mtu wa mfanyikazi, mtumwa, hata sio mfanyikazi, ni mtu aliyenunuliwa kwa pesa. Ati ndio anaitwa Eliezeri, ndiye atakayefanya nini? Atakayenirithi. Mungu akasema hapana, vile nilivyokuonyesha sikuwa nabahatisha na sikuwa natoa mfano, ni mtoto atokaye katika viuno vyako ndiye atakayefanya nini? Kurithi. Maono ya Mungu yanahusishwa na haja ya moyo wa mtu, Ya kwamba you will be a father of a great nation. Abrahamu akaanza kusema sasa ni Eliezeri ambaye ni mtumwa wangu ndiye atakayenirithi. Mungu akasema hapana, vile nimesema ni mtoto wa tumbo lako. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kile Mungu atakuonyesha hakuonyeshi tu kwa mafumbo, anaonyesha kwa sababu yeye hutimiza haja ya mioyo ya watu. Kitu kingine ambacho tunajifunza kuhusu maono ni kwamba wakati Mungu anapokuwa anapeana maono kwa mtu, yeye maono yale si tu ya kumfaidi mtu peke yake. Maono yake yatamfaidi yeye ndiyo, lakini pia yanahusisha watu wengine. Mungu hawezi kukuonyesha mambo ambayo ni yako wewe peke yako, au Mungu akuonyeshe mambo yatakayokufaidi wewe peke yako. Mungu akikuonyesha mambo anataka kukufaidi wewe na pia awafaidi watu wengine. Abrahamu anaambiwa ya kwamba wewe nitakupa nchi na nitakupa nchi uishi humo, na nikupe mtoto atakayeweza kumiliki na kutawala mali yako. Na mbali na hapo, mataifa mengine nayo pia yatafaidika na kile ambacho ninakupa. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia zitafanya nini? Zitabarikiwa. So ahadi ya Mungu hailengi mtu mmoja. Mungu akikuonyesha maono ni kwa faida yako wewe na pia ni kwa faida ya watu ambao unaoishi na wao. Abrahamu alipata maono kutoka kwa Mungu, na haya maono yalikuwa kwa ajili ya kumbariki yeye na kumpanua yeye na kumpa nchi ambayo itakuwa ni taifa kubwa. Atampa mtoto, mtoto atazaa wengine na liwe taifa. Lakini anasema hilo taifa pia litakuwa baraka kwa mataifa mengine. Mungu alipombariki Abrahamu, hakuwa Abrahamu na nyumba yake pekee. Kutokana na baraka za Abrahamu na ahadi ya Mungu juu ya Abrahamu, hata mimi hapa Kenya ninafaidika. Baraka za Abrahamu zinatiririka mpaka kwa kila mtu yeyote aliye na uhusiano na Abrahamu, mpaka hapo. Kwa hivyo swali langu ni kwamba ni nini ambacho wewe unaona? Mungu amekuleta mwaka huu 2023. What are you seeing? Ni nini ambacho unaona? Kwa sababu nimekuambia mwanzo ya kwamba kile unachoona ndicho ambacho utakipata, ndicho ambacho utakifuata. Kwa hivyo wewe unaona nini? Shetani huonyesha watu pia maono. Sijui wewe unaona nini? Yeremia alipokuwa kijana, Mungu alimuuliza swali hili katika Yeremia 1 mstari wa 11. Wakati alipoitwa na Mungu, Yeremia, Mungu alimuuliza swali hili ambalo nataka tulione hapa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 nasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito.
Wa mlozi. Mstari wa pili, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mtu wa Mungu, sijui ni nini wewe unaona, na je, kile unachoona ni Mungu amekuonyesha au ni shetani amekuonyesha? Mungu akikuuliza swali, unaona nini? Jibu lako ukilitoa, Mungu anaweza kusema nini? Je, atasema kama vile alivyomwambia Yeremia ya kwamba umeona vema, ama atakuonyesha aseme umeona vibaya? Kuna watu ambao wanaona vibaya kwa sababu wameona mambo ambayo si ya Mungu, wameona mambo ambayo yametokana na hisia zao. Nimesema maono ya Mungu ni Mungu mwenyewe anaanzisha, ni Mungu anakuonyesha. Ukianza kuona maneno ya watu utakuwa umeona vibaya, kwa sababu si vile ambavyo watu wanaona au vile wewe mwenyewe unaona baada ya kuota ndoto zako, ndivyo Mungu anaona. Ni maombi yangu ya kwamba kila mmoja wetu tuwe na maono, kwa sababu hatutaishi bila kuwa na maono yoyote. Lazima uwe na vision ambayo utakuwa unaifuata. Na my question is, what are you seeing? What is that vision all about? Je, ni mambo ya ubinafsi ambayo unaona? Ni mambo ambayo wanadamu wengine wamekuonyesha ama unajaribu kuiga mwanadamu mwingine? Maono ya ukweli ni Mungu anaanzisha. If you're going to be great, let God show you that vision.
Hallelujah.
Kama wewe unataka uwe mtu ambaye utakayefaulu, hebu yawe maono ambayo Mungu amefanya nini? Amekuonyesha. Kwa sababu Mungu akikuonyesha pia atakuonyesha namna
Yes.
ya kufikia maono yako.
Yes, Lord.
Kuna watu wanatamani mambo si mapenzi ya Mungu, si mambo ambayo Mungu amewaitia. Wanakosa kutafuta uso wa Mungu na kuuliza Mungu awafungulie macho yao waone, na kuuliza Mungu awape vision. Wao wanadakia maono ya watu wengine, wanatamani maono ya watu wengine, alafu wanashindwa kuyafuata kwa sababu hayako clear, na mwisho wake wanamlaumu Mungu ni Mungu muongo. Ukweli ni kwamba Mungu si muongo, yeye si mwanadamu atuambie uongo. What you need to do is to ask God to open your eyes that you may see what he has prepared for you, na vile Mungu anavyotaka katika maisha yako.
Hallelujah.
Ndio Biblia inasema ya kwamba Mkristo yote unahitaji kupiga magoti na kuambia Mungu, I want to see clearly what you have prepared for me.
Yes, Lord.
Mungu, umenipa nafasi ya kuishi, nataka kujua mapenzi yako. What is your will? Mapenzi yako ni gani katika maisha yangu? Ukiwa mahali popote, usitamani vile watu wanavyoonekana, usitamani vile watu wamefanya na mahali wamefikia. Tamani Mungu akuelekeze, Mungu akuchoree maisha yako na uanze kuyafuata. Abrahamu hakujaribu kufikiria vile watu wanaishi, lakini Biblia inasema God spoke to Abraham na akamwambia ya kwamba I will take you from this land, follow me and I am taking you to another land.
Hallelujah.
Hivyo hivyo ndivyo Musa aliambiwa. Abrahamu alikuweko, ilikuwa yao, wakajichanganya, wakaenda Misri, wakakuwa watumwa huko for many years. Sasa walikuwa wanarudishwa nyumbani na hakuna mtu alikuwa anajua huko. Sasa miaka ilikuwa imepita mingi wakiwa ugenini huko, hawakujua, hakuna Hata mmoja. Miaka 430 hakuna mtu aliyekuwa hata mmoja anaishi aliyekuwa anatoka kule sehemu za Kanani. So watu hao wote walikuwa wageni, walikuwa wanarudishwa. Kile ambacho kilifanyika ni kwamba Mungu alimwambia Musa, "I will lead you. There is a land, but I will lead you." Na Musa akajifunza kuwa mtu wa kuwa na subira. Wakati alipokuwa anachanganyikiwa, anaenda kuomba Mungu, anasema ya kwamba lead me. Na kuna siku akasema, Mungu, if you don't go, we are not going. Na akamfuata Mungu. Naomba Mungu atuonyeshe maono katika maisha yetu ili kwamba tukaweze kuyafuata sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiangalia kwenye maandiko, nataka uelewe ya kwamba Mungu anapokuwa amekuita, ana sababu ya kukuita. Mungu anapokuokoa, ana sababu ya kukuokoa. By the way, hata wewe kuishi mwaka huu, Mungu ana sababu ya wewe kuishi mwaka huu. Sasa wewe utaishi namna gani? Utaishi kwa kubahatisha? Utaishi kwa kujaribu kufanya mambo? Ama utaishi kwa kufuata mpango wa Mungu kamilifu? Ili uweze kufaulu, itabidi kwamba Mungu akuonyeshe njia, akuonyeshe namna ya kufanya mambo. Na hii inatokana na vile ambavyo uhusiano wako ulivyo na Mungu. Kama kuna kitu ambacho unachohitaji ili kutimiza ndoto zako na maono yako ya maisha ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye anajua mahali ambapo utafika mwisho wako. Na kama anajua mwisho wako, hebu awe kiongozi wako. Mwaka huu wapendwa, kama kuna kitu utafanya ni kumwambia Mungu, I want you to lead me.
Yes, Lord.
I want you to show me the way that I should go.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Nataka kutaja maneno haya katika kitabu cha Yeremia 24 mstari wa 3. Kuna kitu ambacho Yeremia anazungumza hapa. Yeremia 24 mstari wa 3. Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa. Nami nitawapa moyo wanijue Bwana, wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Haya ni maneno ambayo Yeremia anaambiwa baada ya miaka mingi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtu huyo ambaye anaitwa Yeremia. Yeremia aliishi kwa kufuata maono ya Mungu. Mungu alikuwa anamjia na anamfunulia mambo ambayo angetakiwa kuyafanya. Na maandiko yanasema Mungu Alipokuwa anamuuliza unaona nini, alikuwa akijibu na Mungu anasema umeona vizuri. Naomba Mungu atusaidie kuona vizuri, kwa sababu tukiona vizuri tutaishi katika mpango wa Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini tukiona vibaya tutaishi tukifanya kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambao wanaona mambo yao. Mwaka huu umepanga mambo yako, haujapanga mambo ambayo Mungu amekuonyesha. You have not sat down to pray for God's guidance. Wewe umepanga tu kwa sababu majirani wamepanga. Umefanya ma resolutions katika maisha kwa sababu watu wanafanyanga. But now you are not following the will of God in your life. Na mwisho wake unakuta wewe umejiangamiza. Ama unajaribu kwenda unapotea na unastagnate, unanyamaza. Lakini watu wanaofuata maono ya Mungu na wameona sawa, kila wakati wataongozwa na Mungu kuelekea katika njia za Mungu. Na wapendwa, kama huoni chochote, Biblia ina maono ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Nataka wapendwa, mwaka huu uombe Mungu akusaidie kuona ni nini Mungu amekupa, amepanga mbele yako, ili unapoishi uishi kwa kufuata mpango wa Mungu katika maisha. Utashangaa unapotembea katika mipango ya Mungu, utaona ufanisi, kwa sababu Mungu akikuelekeza there is victory. Lakini wakati unapoanza kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni wewe umepanga, ni wewe unaona, mwisho wake utajichanganya. Katika kufuata njia ya Mungu wakati mwingine kuna ugumu. Simaanishi ya kwamba unapofuata njia ya Mungu kila kitu kitakuendea tu sawa. Watu kama akina Abrahamu walikumbana na vikwazo vya kila aina, lakini walikusudia kufuata njia ya Mungu. Watu kama akina Musa walikumbana na ugumu mwingi walipokuwa wakimfuata Mungu, lakini Mungu aliwaelekeza kupita hivyo vizuizi vya kila aina. Ukimfuata Mungu, you will remain focused and your vision will be clear.
Hallelujah.
Maono yako yatakuwa wazi na wewe hautapotea. Hata kama kuna ugumu utakuwa unakabiliana nao, hautapotea, kwa sababu anayemfuata Mungu hatapotea.
Hallelujah.
Yoshua aliambiwa maneno haya, usiende mkono wa kushoto au wa kulia. Stay focused.
Shalom.
Tazama ahadi za Mungu, fuata neno la Mungu na Mungu atakubariki. Mwaka huu nataka nitaje hili neno la mwisho katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2, maandiko inasema ya kwamba tazama na kushikilia yale mambo yatokayo juu. Maono yako yatoke kwa Mungu. Maono katika maisha, ona kile Mungu anataka uone. Na ukikaa ukifuata kile Mungu anaonyesha katika maisha yako, hautaaibika. Hebu Mungu awe ndiye unayemfuata. Haleluya. Sikuahidi ya kwamba mwaka utakuwa ni wa raha. Mwaka unaweza kuwa ni mgumu, lakini hakikisha unaandamana na nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu aliyeanzisha maisha yako, aliyekupa nafasi ya kuishi mpaka leo, ana mpango na wewe, anakupeleka mahali. There is a place anakupeleka. Kwa hivyo ambia Mungu ya kwamba I want this vision to be very clear. Nataka maono haya kuhusu maisha yangu yawe wazi, na mimi sitaki kujichanganya. Nataka nikufuate. Wakati unapoona ya kwamba mambo haya ni kama giza limekuja, piga magoti yako, mwambie Mungu, show me the way.
Show me the way.
Show me your will.
Show me your will.
Nikijua mapenzi yako na kufuata njia yako, ninajua sitapotea. Yesu akasema, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwangu akapotea.
Sholima.
Haleluya. Mwaka huu wacha uwe mwaka wa mafanikio, Mungu akikuongoza. Wacha uwe mwaka ambao utang'ang'ana na shetani na kupigana vita vitakatifu, kwa sababu Bwana anakuongoza. Kuwa mtu wa neno, kuwa mtu wa imani. Nimesema ya kwamba safari ya wokovu ni ya watu wa imani.
Hallelujah.
Usingoje kuona mambo, amini kile Mungu anachosema.
Tito Labasaka.
Abrahamu akaambiwa, I'm giving you a land, a good one. Ikabidi aamini, aache yale ambayo aliyokuwa nayo, akamfuata Bwana, na Abrahamu alifika. Hata wewe pia utafika, lakini you must actually have that vision clear in your mind and focus on things that come from above.
Hallelujah.
Si vitu vya hapa duniani. Shikilia ungamo lako, naye Bwana atakufanikisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nataka tuombe, tumwambie Mungu, mwaka huu nataka utuonyeshe wazi mapenzi yako ni gani katika maisha yetu, nasi tukaweze kukufuata. Hatutaki kuchanganyikiwa. Haleluya! Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana, najua ya kwamba haukutuokoa ili utuache tuchanganyikiwe na kupotea.
By the Spirit of
Haukutuleta mwaka huu wa 2023 ili kwamba tushindwe na shetani na tuweze kuvurugika na kupoteza mwelekeo.
God spoke
Bwana, fungua macho yetu tuone mpango wako katika maisha yetu ni mpango wa aina gani.
on God's way in the almost sin.
Walioko humu ambao wana mipango ya aina mbalimbali, waonyeshe mipango yako ni gani.
I follow
Wale ambao wanatafuta kazi, wale ambao wanatafuta wachumba ili waoe na kuolewa, wale ambao wanatengeneza nyumba zao, wale ambao wanajenga miji yao, tupe maono wazi wazi,
right walk.
ili Bwana tusifanye mambo kwa kuiga watu wengine, tusifanye mambo kwa kufikiria, lakini tuyafanye mambo sawasawa na mwongozo wako. A vision that comes from you must be clear and it relates with us. Inahusishwa na sisi, na sio sisi tu, inawajumuisha pia na marafiki zetu na watu walio karibu na sisi.
Power and the glory na sikiti la I that I set
Bwana, naomba utufungulie macho yetu ya ndani.
you as within the heavens.
Tunaweka matumaini yetu kwako, tuelekeze na jina lako litabarikiwa.
Nations every year.
Pokea ibada na sifa kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Is a clear way by the
Katika jina la Kristo tunaomba, amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza mchana wa leo. Tunamaliza shughuli zetu. Bwana awatende mema na aweze kuwaelekeza.